Nataka tuanzie katika kitabu cha Hebrews 4 verse number 16. Wahibrania 4 mstari wa 16. Thank you Holy Spirit of God. Shakalabayanda labashikalaboyanda. Ningeomba tuwekewe Wahibrania 4 mstari wa 16. Tusomewe tu direct kama haijawekwa ama imewekwa.
Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and final grace to help us in our time of need.
God bless you. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninaomba ukalitie pumzi ili Bwana likaweze kutimiza kusudi lako. Ninajinyenyekeza mikononi mwako Roho wa Bwana, ili ukanisaidie na ukaniwezeshe kuleta neno sawa na mapenzi yako. Naunganisha kinywa changu na kinywa chako Bwana, ili nikanene mahuzia na mapenzi yako. Ninakushukuru Roho wa Bwana, maana zaidi ya kile nimetayarisha unaenda kunena nasi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na tena kuamini. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama vile nimetangulia kusema, my topic is the grace for new season. Neno la Bwana, tuwekewe skrini ya pande ile. Neno la Bwana ambalo tumetoka kusoma, Biblia inasema ya kwamba tuweze kwenda mbele ya kiti cha rehema cha Bwana ili tukapokee neema wakati wa hitaji. Guza mtu mwambie kuna wakati wa hitaji. Lakini hiyo neema inapatikana. Haleluya. Inapatikana. It is already provided for. Already hiyo neema is provided for. But unless you reach it, sijui niweke namna gani unielewe. Ni kama kuna maji hapa na uko na kiu, na kuna kikombe na kuna maji, lakini lazima itolewe hapa iwekwe kwa nini? Iwekwe kwa kikombe. Unaweza kuwa uko na kiu, lakini maji ipo, iko kwa thamos, kikombe ipo, lakini kuna kazi inahitajika. Naomba unisikize kwa mafundisho ya siku ya leo. Biblia inasema let us come, let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and grace to help us in the time of need. Ya kwamba tuweze kwenda mbele ya kiti cha rehema za Bwana. Wapendwa, naomba unisikize. Huenda ya kwamba hitaji ambayo uko nayo, lakini haujachukua hatua ya kusongelea. Haujachukua hatua ya kumtafuta Mungu kuhusu hiyo hitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba we approach the throne of God, and in that throne the grace is provided. Katika hicho kiti cha Bwana, hiyo neema ya hiyo majira. Oh my God. Kuna majira kunahitaji neema tofauti. Lakini Biblia inasema kila neema ipo, lakini katika kiti cha Bwana. Kila neema ipo, lakini kama utasongelea. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama hutasongelea kwa hicho kiti cha neema, hata kama ilikuwa haitakuwa kwa msaada kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Genesis 28 verse number 21. Genesis 28 verse number 21. Huyu ni Jacob. Huyu ni Jacob. Hiyo sauti tafadhali imeiguza. Huyu ni Jacob wakati alikuwa anaanzia safari yake. Wakati alikuwa anaanzia safari yake, alianzia na maombi.
Alianzia na kuapproach the throne of mercy. Alianzia safari yake na kumuuliza Bwana, niendapo. Kwa hiyo hajaenda. Wapendwa, ni mambo mangapi hatumuhusishi Mungu katika mwanzo? Ni mambo ngapi hatumuhusishi Mungu tunapoyaanzia? Tunarudi kumwambia Bwana ingilia. Lakini hata tulipokuwa tukianza, hana habari tumeanza. Jacob akianzia safari yake, anajua siri ya kuapproach the throne of mercy. Anapoenda mbele za Bwana anamwambia ya kwamba niendapo Bwana, niendapo Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Mahala hapa nitarudi na nitarudi na shukrani. Kwa hiyo wapendwa, nataka uangalie tofauti, kwa sababu wakati Jacob anaanzia safari yake, anaianzia na maombi. Wapendwa, nataka nikuambie ni mambo mangapi tunafanya kwa sababu tuko na pesa. Ni mambo mangapi tunafanya maana tuko na uwezo. Lakini unaweza kuwa na pesa lakini ukose neema ya kufanya hilo jambo. Kumbuka Daudi alikuwa na pesa za kumjengea Mungu, lakini kabla ya kwenda kuanzia mjengo alienda kwa mtumishi wa Mungu akamuuliza, ninaweza jengea Mungu nyumba? Naye akamjibu akamwambia ya kwamba Bwana amesema hutanijengea, mtoto wako atanijengea. Kwa hiyo pesa zilikuwa, lakini neema haikukuwa. Jambo lolote lile tunafanya katika maisha yetu, nataka tuulizane hapa, tumeapproach the throne of God ili tupokee neema, kwa sababu hiyo ndoa inahitaji neema, hiyo biashara inahitaji, sio capital. Capital ni kiwango cha pili. Kiwango cha kwanza ambao unahitaji ni neema. Unaweza kuwa na capital ndio, lakini ukose neema ya kile unafanya. Lakini Biblia inasema ya kwamba jambo lolote tunafanya, can we begin with approaching the throne of God so that we may receive the grace in the time of need? Ni hitaji gani hiyo ambao umesimamisha mbele za Bwana asubuhi ya leo? Ni hitaji gani hiyo ambao unahitaji Bwana aingilie kati? Biblia inasema ya kwamba let us approach the throne of God that we may receive the grace. Nataka nikuambie hiyo neema inapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie katika Joshua 9 mstari wa 9, kisha baadaye uruke mstari wa ngapi? Uruke mstari wa 14.
They answered, "Your servant have come from a very distant country because of the fame of the Lord your God. For we have heard report of him, all that he did in Egypt."
Mstari wa 14.
The Israelites sampled their provision, but did not inquire of the Lord.
God bless you. Na twende pole pole sasa. Sitaweza kusoma the whole chapter, lakini nitakuelezea. Hawa ni wale watu walienda kwa Joshua na wakajua ya kwamba kulikuwa na maagano ambao Mungu alikuwa ameambia Joshua aangamize hao mataifa walikuwa wamemzunguka. Lakini hawa watu wakajua hawataweza kuprevail, na wakajua ya kwamba hawataweza. Wakati walijua hawataweza, kile kilitendeka ni ya kwamba walipoenda kwa miungu yao wakapata kuadvaisiwa, na ile advice walipewa ni waende wakatanganye Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia iko wazi sana. Kwa sababu tunaona mstari wa 9, wanapoenda wanasema wametoka mbali sana, na walikuwa wamevaa nguo zimeshakaa, viatu zimeshakaa, ili ukiwaona kweli hata kwa macho ya kawaida unaweza jaji wametoka mbali. Biblia inasema ya kwamba tusijiongoze na mawazo yetu, tukubali Bwana atuongoze. Joshua alijaji kutokana na outcome. Joshua alijaji kulingana na vile anawaona. Wapendwa, naomba unisikie.
Vile unaonaga mambo inawezekana haiko hivyo. Vile unaonaga mambo inawezekana haiko hivyo. Lakini Joshua alipoangalia kwa macho ya kawaida akaona kweli hawa watu wametoka mbali. Ukiangalia mstari wa 14, ukiangalia mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba they did not inquire of the Lord. Underline that word. Kama ilivyokuwa mazoea yao ya kwamba jambo lolote wangemwendea Bwana, katika hili jambo wakaona hii hata bila kuuliza Mungu tunaona. Hii hata bila kuuliza Mungu tunafanya nini? Wapendwa, ni mambo mangapi tunaona ya kwamba haikuna umuhimu wa kwenda mbele ya kiti cha rehema? Na Joshua akamiss the point. Joshua akamiss the point kwa sababu ya kutoenda mbele ya uwepo wa Bwana, kwa sababu ya kutotafuta direction ya Mungu kuhusu lile jambo. Biblia inasema ukienda mstari wa 15, akaweka maagano na watu wale. Bwana Yesu apewe sifa. Akaweka maagano na watu wale. Alipoweka maagano na watu wale, elewa ni wale watu Mungu alikuwa amewaambia amalize. Lakini kwa sababu gani anaingia katika mtego? Elewa ya kwamba anaingia katika mtego, maana mahali tumetoka kusoma katika kitabu cha Ibrania, neema ipo ya kukusaidia wakati wa hitaji, lakini kama hauitafuti utaweza kuwa na shida bado neema ikiwa ipo. Joshua tunaona anaingia kwa mtego. Na kwa sababu gani Joshua anaingia kwa mtego? Ni kwa sababu walirudi kujua ni majirani yao after washachukua nini? Oath. Walirudi kujua ni majirani yao after already washachukua nadhiri. Na ujue wakishachukua nadhiri hawawezi enda contrary na ile nadhiri. Lakini kulingana na topic yangu siku ya leo ni ya kwamba shida hii yote ilitokana na ya kwamba Joshua hakuweza kuapproach the throne of mercy so that he may receive the grace in that very time of that need. Mpendwa, naomba unisikize. Sijui ni hitaji gani uko nayo umemjulisha Mungu. Wapendwa, wacha kwenda kujenga kwa sababu uko na pesa uende kuwekelea msingi. Anzia huo msingi na maombi. I know what I'm saying. Ni wangapi wameanzia nyumba na hasiishi? Na sio pesa hawana. Niulize mimi ni pastor ninajua. Ni ngapi nyumba nimekuja kuitwa hapa niende nikanene neno hili siendelee. Na nikitoka hapo kuomba unakuta hiyo nyumba inaisha. Unasikia mtu ananiambia pastor, kweli ninakuwa na pesa. Sio pesa sina, lakini hii nyumba nimejaribu kuimaliza imeshindikana. Ninamwambia kuja nikupatie jawabu. Ukianzia hiyo nyumba uliombea msingi. Pastor, sikujua inaombeagwa. Mimi nilikuwa na pesa, nilikuwa na kila kitu nikaanza. Kamwambia hapo ulifanya fulani. Kwenda kuingia mahala pale after maombi, ile nyumba inasimama kila bila kukwama mahali. Sio juu ya kitu kingine, maana kuna neema hakupokea. Wapendwa, ni mambo mangapi tunajiongoza? Ni mambo mangapi tunafanya maana tuko na uwezo? Ni mambo mangapi tunafanya? Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, elewa ya kwamba katika Kana ya Galili kulipoisha divai, hawakwenda kumtafuta Yesu, alikuwa ndani.
Hallelujah.
Naomba unisikize vijana mlio hapa, mnisikize. Mtafute Bwana kabla ya kuingia kwa hiyo ndoa. Awe ako ndani. Divai inaisha. Na kungekuwa na wakati wa kwenda kumtafuta nje. Lakini kwa sababu alikuwa ndani, nataka nikuambie solution ikapatikana. Maana walikuwa wamemtafuta kabla ya hitaji. Sogeeni mbele ya kiti cha Bwana. Kwa sababu siku moja nataka nikwambie kwamba kutatokezea hitaji, na hiyo hitaji itakapokuja, kama Bwana alikuwa ndani ataweza kuitatua. Sogeeni mbele ya kiti cha rehema za Bwana ili mkapokee rehema na neema Joshua akajikuta ameingia kwa maagano. Elder Benson, niangalilie hiyo maandiko ambapo Jacob alisema alipoona countenance ama uso wa Laban umekujamana, akaenda kwa Mungu kwa maombi. Haleluya. Jacob angeona jambo. I love Jacob. Napenda karakta ya Jacob. Yaani mtu ambaye hakumzoea Mungu. Shida ya Wakristo wengi, na Mungu atusaidie, ni kumzoea Mungu. Kwa sababu nimejua kuhubiri, siombi. Ah, si niko na maandiko. Simesoma theolojia. Unajua preaching is not about theolojia. Kwa sababu ninajua kuimba na niko na sauti nzuri. Zaidi ya do re mi. Na unaambiwa ya kwamba vizuri na mwimbaji do re mi. Wapendwa, kwa madhabahu sio do re mi. Ukweli ni ya kwamba uliza ni wangapi wenye wako na uwezo ambao niko na mzee mwenye ako pale sana, nikubali tu nikutumie. Yule mzee alipokuja hapa kanisani aliniambia alikuwa anaongeleza barasa ya Wamasai zaidi ya watu 500 akiwa amesimama mbele yao. Lakini aliniuliza, "Pastor, kwa nini wakati nimekuja kanisani nyinyi hamjafika mpaka 100, lakini neema haipo?" Nikamwambia hii sio baraza ya Wamasai. Hii ni baraza ya Jehova na inahitaji neema from above. Kwa sababu the confidence ambayo uko nayo kule nje sio ya hapa. No. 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 Sihubiri kwa sababu ninajua Bible. Kama na kujua Bible lazima niende kwa uwepo wa Bwana, nitake kujua kanisa inahitaji kuambiwa nini tena kwa majira haya. Huu mwezi Bwana unataka kanisa isikie nini? Because we need the Rhema word. It is only the Rhema word that make a difference. It is only the Rhema word that make a difference. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini shida ni ya kwamba kuna kule kumzoea Mungu. Maana nilizoea. Maana nilizoea. Si Mungu atuokoe na mazoea. Nisomee hiyo scripture. Kama John umeipata unaweza isoma.
Genesis 31
Isome tu, isome tu kwa interest of time. Genesis.
31 verse 2.
Nisomee.
And Jacob noticed that Laban's attitude towards him was not what it had been. Then the Lord said to Jacob, "Go back to the land of your fathers, to your relatives, I will be with you."
God bless you. Sikiza hapa. Jacob ni mtu alizoea kutembea na Bwana na anafanyaga na anatendaga tu kile Bwana amesema atende. Akiwa kwa Laban akanotice ni kama kuna kitu kimebadilika. Vile huyu mzee amekuwa akiniongelesha sio kama vile alikuwa akiongelesha pale awali. Lakini hebu nielewe hivi, Jacob hakuweza kutake it for granted. Jacob aliipeleka kwa maombi mbele za Bwana, akamuuliza Bwana, mahali hapa kuna kitu ninaona kimebadilika. Vile huyu mtu amekuwa akimtumikia Mungu, something has changed. Vile huyu mzee nimemuelewa, vile huyu dada nimemuelewa, something has changed. What is not happening? Wapendwa, ni mambo mangapi tunaonaga na tunaasiu? Simtafute hiyo maandiko ya Kaini alipoambiwa na Mungu, kwa nini uso wako umekujamana? Kwa sababu kile kilimaliza ndugu yetu anaitwa nani? Mwenye aliuawa na Kaini. Abel. Kile kilimaliza Abel ni kwa sababu Abel hakuwa na mazoea ya kumtafuta Mungu anasema nini. Kile kilimaliza Abel ni kwa sababu Abel hakutaka kujua what is not happening here. Naomba unisikize.
Wacha kwenda kuuliza mtu shida ni nini. Ukimuuliza atakudanganya. Nenda kwa Mungu, uliza Mungu shida ni nini kuhusu hii relationship. Mungu atakufunulia. Kwa sababu Abel hakumtafuta Mungu atake kujua. Wakati Jacob alikuwa kwa Laban, akaona kuna kitu kimebadilika. Akaona vile wamekuwa wakiongea sio hivyo. Akaona vile wamekuwa wakiendelea sio hivyo. Wakati alinotice something, alielewa kuna mbele ya kiti cha rehema ninaendaga na ninapokea neema. Kanisa nisikizeni, kuna neema katika hiyo mapito unapita, lakini ni lazima uitafute. Aliweza kwenda mbele ya Bwana akamuuliza, what is the way forward now? Hallelujah. Naye Mungu akamwambia, hapana, usikae huku tena, uende ukifanya nini? Ukienda. Na alipoenda Mungu akaweza kumtokezea. Hebu nisomee.
Genesis chapter 4, verse 6.
Mpatie mic.
Genesis 4 number 6. So the Lord said to Cain, why are you angry, and why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted?
Sit down, thank you.
Amen.
Sikiza hapa. Mungu alikuwa ashaelewa Kaini ashadhogodhana. Mungu alikuwa ashaelewa Kaini hayuko sawa. Lakini elewa, Abel hanotice. Abel anaitwa tu twende kwa shamba. Lakini kwanza hanotice mwenye anamuita waende kwa shamba, uso wake ushafanya nini? Uso wake ushafanya nini? Wapendwa, never take for granted. Ukiona mtu amezoea kucheka amebadilisha sura. Never take it for granted. Maybe there is something that God is communicating to you. Maybe there is an alarm. There is an alarm. Mungu anainua. Kuna alarm Mungu anakuambia shuka huyu mtu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Abel hata wakati alinotice something is wrong, he never took the measures. Nisikize, ukinotice something wrong, took the measures. Maana Bwana ni mwaminifu sana, anakubariki tusijue mapema. Mungu aliweza kuonyesha ya kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Lakini hata wakati alinotice something is wrong, bado anamuita kuja twende kwa shamba. Walipoenda kwa shamba alirudi? Walipoenda kwa shamba alirudi? Kile kilifanya asirudi si ya kwamba hakukuwa na neema ya kumpreserve, ni kwa sababu hakutaka kuinquire from God. Wapendwa, nisikizeni, in everything that you are going through, take time to seek from God and listen from God. Kama amekwambia stop, stop without question. Wakati alinotice Mungu, sikia vile Mungu anamuuliza, kwa nini uso wako umefanya nini? Kwa hivyo huyu mtu hata wakati alikuwa anapeleka Abel kwa shamba, uso wake ulikuwa umefanya nini? But labda Abel hakuchukulia serious. Wapendwa, naomba unisikize. Nashukuru Mungu juu ya Jacob. Jacob alipo notice saa hii ushirika wake na ukoo wake sio vile unakuaga. Haleluya. Biblia inasema nini? Ukirudi, turudi kwa Jacob, ilikuwa verse ngapi? When and Jacob noticed that Laban's attitude towards him was not what it had been. After he noticed, he did what? Then the Lord said to Jacob, go back. Kwa sababu wakati alinotice, alienda kwa Mungu. The problem we do, kuliko wakati tume notice something, kuliko twende kwa Mungu, tunaendaga kwa watu. Ukienda kuuliza mwenye unauliza, unafikiri atakwambia ukweli? Atakwambia hata pengine ako ni tumbo inamuuma na sio tumbo. Lakini ukimuuliza Mungu, Mungu atakupatia the right direction. Wapendwa, wapendwa, wapendwa.
Ninataka niseme nini? Katika kiti cha Mungu kina neema, na hiyo neema inapatikana wakati wa hitaji, lakini for that grace ikuwe available, lazima tukaweze kuapproach that grace, that seat. Hallelujah. Tuende katika Genesis 31:42. Genesis 31:42. Na unisaidie twende kwa haraka kama itawezekana. Ishawekwa.
If the God of my father, the God of Abraham and the fear of Isaac, had not been with me, you would surely have sent me away empty-handed.
God bless you. Nataka tuangalie hii maandiko. Be seated. Thank you, Elder. Sikiza advantage ya kuapproach the throne of mercy. Kulikuwa na mpango kwa moyo wa Laban. Ati huyu kijana ataishi hapa, lakini siku moja atatoka mikono. Wapendwa, nataka nikwambie saa hii tunaenda kutangaza siku za maombi coming week. Na sasa hapa nataka ukuwe very serious kwa sababu hii ndio maombi yetu inatoka hapa. Roho yote ya kutaka tutoke huu mwezi empty handed, lazima tuishinde katika jina la Yesu. Kuna mpango wao umepangiwa kuzimu. Atutoyo thiũrũrũkaga Nairobi ũkainũka guoko gũtheri. Mangai nĩ ndarega. Haleluya. Ati uwe ya kwamba umeishi hii Nairobi, lakini ile siku unaenda kwenyu, you have nothing to show. This is the agenda of the devil. Hebu sikia vile anasema, if the Lord of my father was not on my side, your plan was nitoke kwako mikono mitupu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpango ulikuwa na huo mpango, tutarudi hapa, lakini hebu weka. Thank you Holy Spirit of God. Exodus 31, 3 verse 21. Alafu then tutarudi hapa baadaye. Huo mpango haujaanzia saa hii. Nataka uangalie mpaka wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka nyikani, huu mpango bado ulikuwa. Nisomee hiyo nini?
And I will make the Egyptians favorably disposed forward these people, so that when you leave, you will not go empty-handed.
Naomba unisikize. Naomba unisikize. Kulikuwa na mpango wa Waegyptian watoke mikono mitupu. Lakini Biblia inasema nini? Sina wakati, ningerudi nyuma kidogo, but I have no time. Lakini wacha tu nikuelezee. Biblia inasema wakati wana wa Israeli walimulilia Mungu, kulingana na my topic, wali approach the throne of mercy, walipokea mercy. Maana Biblia inasema, I think it's Exodus 2, ambao hapo juu, ambao inasema ya kwamba wana wa Israeli wakamulilia Mungu, naye Mungu akatuma Musa. Haleluya. Kwa haraka kama mtu mmoja angenitolea hiyo maandiko. Wakamlilia Mungu, naye Mungu akatuma Musa. Elewa ya kwamba wangekaa kule kwa enslavery, lakini juu ya kuapproach the throne of mercy, naye Mungu akatuma Musa. Musa alikuwa, wana wa Israeli walikuwa, enslavers walikuwa, but it is until wakati walimlilia Bwana. Wakati walimlilia Mungu, naye Musa akatumwa. Naomba umsikize. Mungu wako na solution ya hiyo jambo unapitia. But anataka uapproach, kuwa na ile tabia ya kuapproach the throne of mercy. Hata kama uko na experience. Peter akiwa na experience ya kutega samaki, ilibidi apatiwe direction ataweka nyavu wapi. Wapendwa, shida ni experience inatusumbua. Tunakaa na experience tunashindwa kutomuuliza Mungu. Hiyo kazi ambayo unaona umesomea, Mungu ukimuomba atakusaidia uifanye vizuri zaidi. Ukiangalia Psalms 27, 127 verse 1 and 2 inasema nini?
Wajenzi wakijenga nyumba pasipo Mungu wanafanya kazi nini? Ukisikia wakiitwa wajenzi unasikia wanaitwa makuruti. Ukisikia mtu anaitwa mjenzi ako na tajiriba. Nifundishage Kiswahili rafiki yangu. Ako na tajiriba, amezoea, amehitimu. Lakini Biblia inasema hata kama amehitimu, asipomhusisha Bwana atakuwa anafanya kazi bure. Hallelujah. So naongea na mtu mwenye uko na experience katika hilo jambo, kando na experience, neema inahitajika. Oh my God. Sijui nikuelezea ndio uelewe neema ni nini. Neema inamaanisha, sijui kama ushawaiona watu wawili wakifanya the same thing but the result is different.
Yes.
Hello? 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 Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Unaona tu amefanya tu kitu kidogo, lakini kile kitu muanzie na 500 na yeye aanzie na 500. Mtu ununue kondoo mbili, yeye anunue moja na wewe ununue ingine. Mwenye neema kondoo yake itazaa mapasha. Mwenye hana neema kondoo yake itaanza kuhara. Kabla ipone, ile mapasha yako ikizaa na mama yao ikizaa tena, hii ya huyu ndio inapona. Kwa hivyo saa hii ndio inapata mimba ya kwanza. Akiwa amepata mimba ya kwanza, kwa by the grace of God, tule tumapasha tumezaa mapasha na mama yake imezaa mapasha. Uko na mbuzi ngapi? 3 times 3, 3 times 2 ni 6. Uko na mbuzi 6. Yule mwenye hana neema ako na mbuzi ngapi? So wakati unasikia nikikwambia unahitaji neema, sio capital. I know what I'm saying. Unaweza kuwa uko na capital lakini nikupite, maana niko na neema. Neema ni spark. Neema inafanyaga tu ma opportunities yaanze kukutafuta. Neema inafanya mambo yatendeke kwa hali ambayo wewe mwenyewe hungeweza kuelezea. Huyu kijana aliconfuse aniko wake, na aniko akajaribu kumbadilishia mshahara. Mpendwa, hata mshahara ukibadilishwa kijana bado alibaki juu. Wapendwa, hata wajaribu kupigana na wewe, ni wewe najaribu kuambia, kama utatembea kama huyu kijana. Haleluya. Hebu nisomee hiyo maandiko ya Exodus, mahali walimulilia Mungu. Kwa haraka tafadhali. Wakamlilia Mungu, naye Mungu.
Okay. During that long period, the king of Egypt died. The Israelites groaned in their slavery and cried out, and their cry for help because of their slavery went up to God.
Hebu ende mstari mwingine.
God heard their groaning, and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob.
25.
So God looked on the Israelites and was concerned about them.
God bless you. Ukienda hapo chini utaona na Mungu akatuma Musa. Lakini my point is, naomba unisikize. Kwa miaka 400, nisikize vizuri sana. Biblia inasema utabiri ambao Mungu alikuwa ameongea na Ibrahimu, walikuwa wamekaa wakae kwa slavery miaka mia ngapi? Lakini saa hii wanalia, ilikuwa 430. Hiyo inakwambia nini? Ingeendelea kujihesabu kama hawangemulilia Bwana. Ingeendelea kujihesabu kama hawange approach the throne of mercy. Sijui kama kuna mtu ananipata. When you approach the throne of mercy, every captivity must come to an end. Naongea na mtu, kuna captivity iwe ya magonjwa, kuna captivity iwe kuna mambo umekuwa ukipitia. Tunapoenda ku approach the throne of God this week, lazima captivity zikavunjike katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wana wa Israeli walikosa kuzoea hali, Na ukiona mtu wacha kuzoea hiyo hali. Unajua kuna mtu alizoea hali mpaka anasemaga mwezi wa baridi umefika, kale ka ugonjwa kangu ka baridi. Sio ugonjwa wako, devil is a liar. Ati ya kwamba kuna ugonjwa kwa maana umegojeka miaka mingi, ni kama uliupokea ni wako. Siku ya leo nataka nikuambie huo ugonjwa sio wako. That is the lie of the devil. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba let us approach the throne of mercy so that we may receive the grace in the time of need. Hii neema haikupatikana juu ya kitu ingine, ilipatikana maana wana wa Israeli walishoka na hali. Nataka niongee na mtu. Ni hali gani umeshoka nayo? Ni jambo gani ambao saa hii tumeambiwa tutafute the grace of new season? Ni jambo gani unataka uingie na neema mpya? Hiyo biashara yako, situamini Mungu itaingia kwa kiwango cha neema mpya. Hiyo jamii yako, situamini Mungu itaingia kiwango cha neema mpya. Lakini ni until we seek God, ni until we call upon the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Let us approach the throne of mercy so that we may receive grace in the time of need. Bwana Yesu apewe sifa. So tunapomaliza turudi tu katika Genesis 31:42. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba mpango wa adui ulikuwa Jacob atoke mahala pale mikono mitupu. Haleluya. Lakini kwa sababu Jacob mambo yote kabla ya kufanya alikuwa anamhusisha Mungu. Benefit of seeking God tunaiona hapa. But God has seen my hardship and my toil. Bwana Yesu apewe sifa. And last night he rebuked you. The benefit of seeking God, he will rebuke the enemy on your behalf. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, siku ya leo tunaenda kutangaza ya kwamba all our mockers, God is going to mock them. Bwana Yesu apewe sifa. All our humiliators, mipango yote ya adui ya kutuhumiliate, mipango yote ya adui ya kutaka tutoke kwa huu mwezi mikono mitupu, lazima tuishinde katika jina la Yesu. Maana tumeona the agenda of the devil. Si ya kwamba usiende kazi, hapana, lakini ni ukienda kazi, sio magonjwa, sio nini, sio nini, zinatumiwa mambo, unabaki mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, usiku wa leo katika jina la Yesu, we are going to cancel every agenda of the devil. Any agenda of the enemy against the ministry, against the church, lazima tuipangue katika jina la Yesu. Mpango wote umepangiwa kuzimu kinyume na haya madhabahu, lazima tuucancel katika jina la Yesu. Hii wiki tunaenda kuingia kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizi siku tatu za maombi tunaenda kutangaza Wednesday, Thursday na Friday. Tunaenda kuingia kwa maombi ya kupangua kila mipango yote ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaenda kutangaza ya kwamba God, let me receive the grace of the new season. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nipokee neema ya majira mapya, maana nimeshoka na kuzunguka mahala hapa. Deuteronomy 2 inasema nini? Ya kwamba walizunguka ya kutosha. Bwana akawaambia turn northwards. Wapendwa, katika hii maombi tunaenda kumwambia Bwana, give us the direction. Tupatie mwelekeo. Praise be to the name of the living God. Give us the direction. Kwa hizi siku tatu za maombi tunaenda kumwambia Bwana, tunahitaji mwelekeo wako. Kwa hizi siku tatu za maombi tunaenda kukataa kutoka mikono mitupu. Kwa hizi siku tatu za maombi tunataka kuvunja enslavery spirit, Laban spirit, Egypt spirit, roho ambayo inataka uishi kufanya kazi Hand to mouth, hand to mouth, hand to mouth. Eventually you have nothing to show. Ati huna chochote unaweza onyesha katika hiyo kazi umekuwa ukifanya. Ati huna chochote unaweza onyesha. Wapendwa, lazima tukatae katika jina la Yesu Kristo. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuomba hii siku tatu. Tunaenda kumwambia Bwana, rebuke the enemy on our behalf. Maana hapa anamwambia ya kwamba isipokuwa ni Mungu wa baba yangu alikukemea. Haleluya. Unakumbuka wakati adui alikuwa amefix Joshua, lakini naye malaika akasema, may the Lord rebuke you Satan. Wapendwa, siku ya leo kama kuna sababu yeyote adui anasimamisha, may the Lord rebuke him on our behalf. Sababu yote anasimamisha kinyume na kanisa, kinyume na familia, kinyume na watoto wetu, kinyume na ndoa zetu, kinyume na biashara zetu. May the Lord rebuke you Satan. Simama na miguu yako. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Biblia inasema let us approach the throne of mercy. Hallelujah. In the book of Isaiah 40, the Bible says, we shall mount in the hill and we shall not be weary. Isaiah 43, the Bible says, when you walk through the rivers, when you walk through the waters, there will be enough grace. Naomba unisikize mpendwa, sitaki nikuahidi mambo hayatakuwa, lakini nataka nikuahidi kuna neema ambayo tutapokea katika mlima huu wa Bwana. Hata kama hayo mambo yatakuwa, neema itatusustain. Sitaki nikudanganya ati nikwambie ya kwamba ati ninakuombea kusitokezee mambo, lakini nataka nikuahidi Isaia 43 ambayo inasema ya kwamba utembeapo na upitapo katika maji mengi, neema yangu itakubeba. Kuna neema inaweza zuilia maji isikufikie. Kuna neema, wapendwa, naomba unisikize. Meli inaishiki kwa maji, lakini maji haizamishi, kwa sababu maji iliyo nje ya meli haiwezi izamisha. Maji iliyo ndani ya meli ndio inaizamisha. Neema ni kumaanisha ya kwamba uko na bulletproof. Neema ni kumaanisha ya kwamba ni kama vile unakutaka Israeli wakitupa missile ya kuneutralize another missile. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta ya kwamba hata kama itatupwa, lakini Mungu amekupatia uwezo wa kuineutralize. That is the grace. Kwa hiyo siku ya leo nataka tukamwambie Bwana tupokee neema ya majira. Maana Isaia 40 inasema nini? You shall mount up. Sio kila mlima Bwana ataondoa, lakini ukiwa na neema utapita ule mlima. Ukiwa na neema utavuka ule mlima. Ukiwa na neema ule mlima hautakuzuilia. Ukiwa na neema ile maji haitakuzuilia. Ukiwa na neema ule moto hautakuzuilia. Ukiwa na neema, wapendwa, kama tutakuwa peke yetu, hapo ndio adui anaweza take advantage, lakini as long as tumebebwa na neema, inua mikono yako mbele za Bwana, anza kuitisha hiyo neema, because it is available for them that approach in the throne of mercy. Oh, shakarabo yande lebo shekarabo yanda, approach the throne of mercy. Mwambie Bwana, let me receive the grace in time of this need. I don't know what is the need that is there, but just approach the throne of mercy because that grace is available. Repa pa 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 pa. Lekarima shekarima yanda. Repa pa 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 yanda rabasheke libo yanda. Rema shekarabo yanda. Kile kilisababisha Jacob akuwe successful ni kwa sababu katika kila majira alizoea kumtafuta Mungu. Musa katika Exodus 33 verse number 15 anamwambia Bwana, pasipo neema yako kwenda pamoja nasi sisi hatutaweza kwenda. Musa hakumzoea Mungu, Musa hakuzoea matendo ya Mungu, Ukiniwashia kanisa peke yangu sitaweza. Hii kanisa ili iendelee, kuna neema tunahitaji. Tumekuja kwa kiti chako cha rehema so that we may receive the grace in the time of need, so that we may receive the grace in the time of need, so that we may receive the grace in the time of need. As we approach the throne of mercy, let us obtain grace and mercy. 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 Let us obtain grace, O God. It is not by power. Lema shaka raboyanda. Ukamwambia Zakaria, who are you, O you great mountain? Utaanguka kwa sababu nimebeba neema. Baba, umetupa neema. Neema, neema ikatoshe. Neema, neema ikatoshe. Neema, neema ikatoshe. Peke yangu sitaweza. Ukiniwashia familia, peke yangu sitaweza. Ukiniwashia watoto, peke yangu sitaweza. Ukiniashia hii ndoa, peke yangu sitaweza. Ukiniwashia hii biashara, peke yangu sitaweza. Oh, shaka la pa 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 pa. Hata katika hiyo jambo unaona kuifanya ni wepesi, mwambie Bwana, ninahitaji neema. Katika hilo jambo unaona ya kwamba haihitaji maombi mengi, nimekuja nikwambie unahitaji neema. Wakati Joshua aliweza kuamua bila kuomba, aliingia katika majaribu. Wakati tunachukua uamuzi bila kumuhusisha Bwana, adui anateka advantage. Mungu wangu na Baba wangu, nikomboe nisitekiwe advantage. Help me, my Father, that enemy may not take advantage, that no enemy may not take advantage. Wakati wa ignorance, katika jina la Yesu, help us not to be ignorant. Help us not to be ignorant. Help us not to be ignorant. The Bible says we should not be ignorant to the devices of the devil. Leba shaka raboyanda. Many a time we have been ignorant. We have been ignorant. Tumekosa kuomba kwa kumaanisha. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa watoke katika slavery wakiwa na miaka 400, lakini ikaongezeka miaka ingine 30 wakiwa bado katika slavery, lakini hawakuweza kukua wameondoka until the time walikutafuta, until the time waliitia jina la Bwana. Siku ya leo, Baba wetu wa mbinguni, tumekubali kukuitia, tumekubali kukuitia. Tusamehe mahali hatujaomba, tusamehe mahali hatujakutafuta. Kumbe neema inapatikanaga. Siku ya leo tumekuja ili neema yako ikatubebe, ili neema yako ikatubebe, ili neema yako ikatubebe, ili neema yako ikatubebe, ili neema yako ikabebe jamii, ili neema yako ikabebe kanisa, ili neema yako ikabebe huduma, ili neema yako, neema, neema. It is not by power, it is not by the authority, it is not by mighty, but by the Spirit of God, by the Spirit of God. Rama shaka rabuyanda. May you rebuke the enemy on our behalf. Mipango yote ya adui ya kutaka kanisa iwe empty, may you rebuke the enemy on our behalf. Mipango yote ya adui ya kutaka biashara zetu ziwe empty, may you rebuke the enemy on our behalf. Mukemee adui kwa niaba yetu, mukemee adui Bwana, mukemee adui Bwana, adui wa kanisa, adui wa familia, adui wa madhabahu, adui wa kanisa lako. Rebuke the enemy on our behalf. Any agenda of the devil ya kutaka maisha yetu tumalizie mikono mitupu, any agenda of the devil ya kutaka huduma tumalizie mikono mitupu, any agenda of the devil ya kutaka biashara zetu tumalizie mikono mitupu. May you rebuke the enemy on our behalf. May you rebuke the enemy on our behalf. Kemea, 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 kemea adui, adui wa kanisa, kemea adui, adui wa familia, kemea adui katika jina la Yesu, katika We are going to become that which, Lord, you intended us to become. Tutafanyika, Bwana, kile unataka tufanyike. Rama shaka na boyanda lema sheka na boyanda leba pa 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 yado robo sheka riba yanda lema sheka na boyanda lema mama mayanda na basheke lebo yanda rema yando robo sheka riba yanda. Father, we thank you. Father, we give you glory. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Tunakuheshimu Bwana, tunakupa sifa na utukufu. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Kings. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Simama na miguu yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo, roho yote ya Laban, roho yote ya Egyptian ya kutaka nitoke huu mwezi mikono mitupu, ya kutaka nitoke huu mwaka mikono mitupu, Baba, nikomboe nayo katika jina la Yesu. Ikemee kwa niaba yangu, ikemee kwa niaba yangu. Ninatangaza, nimekuja siku ya leo ili nipokee neema wakati wa hitaji, hitaji yote kwa familia, kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu. Baba, washa nipokee neema. Nimekuja ili nipokee neema. Wakati Joshua hakukutafuta, alifanya maamuzi mabaya. Kutoka siku ya leo, nisaidie Bwana katika hali ya kukutafuta, katika hali ya kutafuta uso wako, nisijiongoze na hekima yangu mwenyewe. Nisaidie Roho wa Bwana ili nipokee neema wakati wa mahitaji. Kwa jina la Yesu, kemea yule muovu, kemea mipango ya adui, kemea ajenda zao. Mahali walisema sitafika, mahali walisema familia yangu haitafika, mahali walisema ndoa yangu haitafika, wakemee sasa, watashuhudia nikifika. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Baba, I seal that word with the blood of Jesus. Natangaza wapendwa hawa watafika mahali unataka wafike. Mahali waliwekewa limitation ya kwamba watu wa hii jamii kuna mahali hawafukagi, na watamkia watafuka, na watamkia watafika, na watafanyika kile Bwana unataka wafanyike.